Mambo vipi?
Safi na wewe?
Mzima.
Mzima kabisa.
Maisha.
Naendelea poa sana nilivyokuwa nimechana chana kidogo.
Yaani kila nikikuona unanenepa tu, unanenepa.
Raha shoga yangu raha.
Yaani anakupa raha Wastara.
Unaye hapa hapa ananipa raha.
We huyu shemeji yako?
Inawezekana. Nani kakwambia?
Sio shemeji kumbe.
Kakwambia nani mimi ushemeji yangu?
Kwani mdomo huu.
Mdomo ukome.
Zedi, baba vipi?
Nashukuru niko poa.
Uko poa?
Good kabisa.
Nimefurahi sana kukuona.
Nami pia.
Wastara ananiambia eti unampa raha wewe.
Kwa unanionaje kwa mfano?
Unampa raha gani wewe Zedi ukamnenepesha hivi Wastara? Unampa raha gani?
Mtoto wa pwani mimi, mtoto wa pwani mimi.
We.
Aha.
Haya bwana. Zedi, tuanze na wewe. Harmonize ndo mtu ambaye ametukusanya hapa usiku wa leo kwenye uzinduzi wa album yake ya Afro East. Wewe ni mwanamuziki na album kwa wanamuziki ina nafasi gani?
Mimi nasema kwanza amefanya jambo kubwa. Ni jambo ambalo pia nadhani watu wengi wanatamani kufanya na nimeona pia hata wameshawishi pia watu wengine kufanya vitu kama hivi. Ni jambo kubwa, jambo zuri na naamini kwa wengi tafuata njia hizo kwa sababu huenda wengine hatujawahi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuko hapa kumsupport lakini pia kuchukua ujuzi fulani pia ya.
Na wewe Wastara, una kitu gani cha kusema kwa Harmonize usiku wa leo? Ametuinvite kuja kusikiliza album yake.
Mimi nampa hongera, ni kitu kikubwa sana na pia kitamuongezea CV na naamini kina faida kwake. Kikubwa yeye aendelee kupambana, asirudi nyuma, yani apambane mpaka ayatimize malengo yake bila kuwa na hofu na mtu yoyote, na anaweza kufanikiwa. Kwa hiyo nampa hongera sana, endelee pambania kazi yake.
Hivi karibuni kumekuwa kuna story nyingi sana mitandaoni kati ya nyinyi wawili, na ilisemekana pia mna ugomvi. Wastara ulimtolea maneno huyu Z Anto na nini. Hem, tuwekeni sawa, shida ilikuwa wapi?
Kulikuwa kuna mawasiliano sitonifahamu baina ya Zedi na Binti Kiziwi, na baada ya kufanya video yake ndo akawepo karibu kama friends, lakini urafiki ukapitiliza. Kwa hiyo mimi kama mimi nimetoa warning. Kwa hiyo ile warning niliyotoa watu wameichukulia vibaya, wameisambaza vibaya, lakini mwisho wa siku mimi sijali chochote. Ninachojali kwamba nazungumzia haki yangu, hiyo inatosha. Kwa hiyo watu watukane, waone niko nadhalilika. Maana ifika hatua nadhalilika. Unadhalilikaje kwa mwanaume yani nadhalilika nini? Kwani nimekaa uchi? Sigombea haki yangu. Kwa hiyo of course kulikuwa kuna kitu ambacho sintonifahamu, ndio maana mimi nikaongea kwa kupanic. Na
Haki ipi ambayo ulikuwa unaitetea pale? Ukaribu wa Z Anto na Binti Kiziwi, unasema ulikuwa umetoa onyo kwa sababu ya kutetea haki yako, ni haki ipi?
Zedi ni mtu wangu wa karibu, niko naye masaa yote na tunafanya kila kitu kile ambacho anafanya kufanya mwanamke na mwanaume.
Kwa maana nyinyi ni wapenzi.
Jibu ushapata hapo mwenyewe. Kwa hiyo lazima yani tunafanya kazi na kwenye swala zima la mahusiano lazima nilipiganie. Kwa hiyo haki yangu iko kwenye mahusiano baina yangu mimi na Zedi, ndio maana nimeweza kuongea kwa kukasirika.
Na uliweza kumface Binti Kiziwi mwenyewe kumwambia bwana wewe fanya tu kazi na mwanaume wangu, lakini vitu vingine hivyo hapana.
No, sijakuwa na sababu ya kumface. Yeah. Nimejua tu nikimpa warning kwenye public hii itamfanya apate shock na aache kabisa.
Kwa nini ukumpa onyo sasa Zedi mwenyewe?
Hakuwa na kitu cha kunifanya nimpe onyo. Yaani yeye alikuwa yuko cool na anajua kwamba niko na mtu. Kwa hiyo alikuwa upande wangu. Kwa hiyo nisingeweza kumpa onyo wakati hajanikosea chochote. Yeah.
Zedi, sasa wewe kwa nini ulikuwa unakuwa kwa karibu na Binti Kiziwi bwana wakati unajua Wastara ana wivu?
Hamna, kujua kuna vitu vingine ni vitu vya kikazi. Huwa binafsi nikiwa katika mazingira ya kazi huwa nakuwa niko serious zaidi na kazi kuliko jambo lingine tofauti lolote. Sasa ingawa mapokeo ndo hayakuwa mazuri, lakini sikuwa na nia zingine zote tofauti na issue ya kazi. Sasa leo kuja kujitokeza ni sehemu na najua ni sehemu ya mahusiano ama sehemu ya mapenzi. Wenyewe Waislamu wanasema wivu sunna, kwa hiyo ipo ya.
Sasa kwa nini hukumpa taarifa mapema kwamba bwana anaenda kufanya kazi na Binti Kiziwi lakini kuna hili na hili na hili? Nilikuuliza, unakumbuka tulifanya Wastara? Mimi nilifanya interview, subiri kwanza. Mimi nilifanya interview na Z Anto nikamuuliza ile video kama kuna ukaribu fulani hivi. Hivi mtu uliokuwa naye sasa hivi anaichukuliaje? Akasema no, yuko poa, anaelewa. Sasa nikashangaa tena kuona umetoa povu. Kwa nini hukumpa taarifa?
Anakuambia kitu, yani nikisema kwamba sikutoa taarifa itakuwa uongo. Mimi taarifa nimetoa, sawa. Na mapokeo hayakuwa mabaya pia. Lakini sasa nadhani vitu baada ya ndo zikaleta hitilafu baada ya kwa video tayari imeshafanyika.
Si unajua tena Waswahili hatuishiwagi maneno, kwa hivyo maneno fulani vikaingia ingia, mwisho wa siku unaona mtu ile pengine ukifika mazingira ya home tunavimbiwa nini, tofauti.
Alikuwa ananuna.
Kwa hiyo kidogo ikawa dosari ya.
Kwa baada ya hapo sasa hivi ukaribu wako wewe na Binti Kiziwi ukoje au uhusiano wenu ukoje?
Nadhani hata bi mkubwa anafahamu kabisa kwamba hizi ni issue za kibiashara, tunatumeishia huko na hakuna dosari yoyote wakati huo wala hitilafu yoyote. Sisi naishi naye kama mshikaji tu hivyo.
Wastara, kumbe una wivu kiasi hiko.
Kupitiliza.
We.
Yaani sana. Sana. Kwanza
Kwa mfano ndo katokea huyu hapa Binti Kiziwi hapa mbele. Unamfanya nini?
yani na kwanza huwaga naongea afu sio maneno mengi yani. Maneno yangu yanakuwa mawili tu. Kwa hiyo pale yeye atakapojibu tofauti ndio shughuli itaanzia hapo. Yaani mimi na wivu tena sana, yani kupitiliza.
Yaani ukizidi unafanyaga nini? Unapigana au unafanyaje?
No, mimi nafanya tukio pale pale lilipo. Yaani tukio nimeliona ili la kukera au la kuharibu au la kucheat. Natenda hapo hapo hukumu, alafu mambo mengine baadaye. Kwa hiyo wivu ninao, nguvu ninazo, maamuzi ninayo na wala siogopi chochote yani. Kile ninachojali mimi kwangu nini, furaha yangu nitafanya. Nani kaniuzi ni mwazibu vipi, nitamwazibu kwa sababu mwisho wa siku nina maisha yangu mengine ambayo hayahusiani chochote. Yaani na fight peke yangu huku kwenye jamii nawapa matokeo tu, umeelewa? Lakini fight nimefanya nini mpaka nimefikia hapa, imekuwaje? Ni mimi ambaye na fight huku nyuma panzia. Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi kumuogopa mtu, naweka hisia zangu wazi yani. Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia mpenzi wako saizi? Lazizi, mahabuba wako wa moyo, unaweza kumwambia nini saizi?
Nampenda sana sana sana. Alafu kuna ile kitu, kuna Fanta unajua inapendwa kwa ladha yake, eh?
Mashallah.
Alafu asali inapendwa kwa utamu wake. Kwa hiyo ndio
Je, ni Fanta au asali?
Fanta kwa ladha yake, asali kwa utamu wake.
Wewe.
Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo yani vipo katikati. Kwa lazima nimpende.
Zaidi mpunguzie dozi, utamuua huyo. Hebu mpe neno moja na wewe. Neno moja tu la mahaba, la huba, moja tu mimi nataka kusikia.
Mimi nasema kitu kikubwa kwanza, bibi kwanza pressure ile ipoe kwanza, ishuke kwanza.
Hem, tuone mapigo ya moyo.
Unaona bado yako juu kidogo.
Still pressure ishuke. Hizi mambo zingine zote ni changamoto tu za life. Naamini yaani kama ingekuwa hasira huenda hata hapa tungepita kama pengine watu wa karibu, lakini bado watu wasingejua. Lakini kwa sababu ya hasira labda ndio maana tumeweza kufanya vitu vingi tofauti tofauti. So ajitahidi kucontrol hasira zake, ni hivyo tu.
So umpunguzie dozi. Pengine dozi imezidi, huba inazidi.
Dozi unapunguzaje? Kwambia kitu, mimi ni fundi ba.
Unazidi maswali. Wewe ukiniambia apunguze dozi hiyo nusu aipeleke wapi? Wakati mwenyewe nipo, alafu naweza kuimiliki. Kwa nini anipunguzie?
Wewe ndio nimesikia siku zote uimara wa bati ni vile inavyogongelewa. Hivyo tu. Sasa nikisema nigongele msumari mmoja alafu niache, bati itapeperuka babu.
Haya. Zedi huyo. Haya bwana, asanteni na mimi niwatakie penzi jema. Mungu inshallah alete na heri. Mtazamaji wa Global TV Online najikuta mpaka anacheka. Wastara amenifurahisha sana. Kwa wewe ambaye ulikuwa unaona tu mtandaoni huelewi elewi, basi issue ndio ilikuwa kama hivyo.